Him.
Sikiliza mtu wa Mungu, usianzie hapa ulipo, tunaanzia kule ulikotoka katika jina la Yesu Kristo.
Listen, people of God. Do not begin where you are. We are starting from where you come from in the name of Jesus Christ.
Maisha yako ya duniani, hatima yako, future yako, kuachieve mambo yako, ili kufanikiwa unahitaji kujua, lazima ujue maisha ulionayo yana maadui.
Your life of the world, your destiny, your future, to gain your things, for you to prosper, you need to know, you must know, the life you have, they have enemies.
Lakini habari njema ni hii, hakuna adui yako atafanikiwa ukinisikiliza vizuri.
But the good news is this: there is no any of your enemy will prevail if you listen to me very carefully.
Kila mahali ulipo, maisha ya mtu yamezungukwa na watu wabaya na watu wazuri.
Wherever you are, someone's life are surrounded with evil people and good people.
Duniani hapa hapa kuna watu ni nyoka.
In this world, there are people who are serpents here in the world.
Hapa hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Duniani hapa hapa kuna watu wanacheka na wewe, lakini wamebeba mikuki
In this world, there are people, they are laughing with you, but they are carrying spears to finish your life.
ya kumaliza maisha yako. Lakini habari njema ni hii, baada ya upako, na ukisikia neno hili nakwambia, na ninapokuambia hili neno yanaanza kutokea saa hii.
But the good news is this: after the anointing, and when you hear this word that I'm telling you, and when I tell you this word, these things begin to happen now.
Kila aliyegusa maisha yako vibaya ataanguka vibaya, ataanguka vibaya, ataanguka vibaya, ataanguka vibaya.
Whoever touch your life in any wickedness way will fail awful, will fail awfully, will fail awfully, will fail awfully.
Kama aligusa vibaya ataanguka vibaya.
If he touched you awfully, he will fail awfully.
Aliyegusa maisha yako vizuri atainuka vizuri.
Whoever will touch your life, good will raise good.
Ndio.
Yes.
Hello?
Hello.
Nataka uelewe popote ulipo,
I want you to understand, wherever you are,
jambo la kwanza,
one thing,
anza kujenga msingi
begin to build a foundation of knowing your author or your source and your end is not man, is God.
wa kujua chanzo chako na mwisho wako. Sio binadamu, ni Mungu. Wanadamu tunao leo,
Humans, we have them today.
wanadamu tunao leo, kesho hawapo.
Humans, we have them today. Tomorrow, they are not there.
Leo wapo, kesho hawapo.
Today, they are here. Tomorrow, they are no more.
Ndio maana unaweza kukuta ulitegemea watu wengi,
That's why you might see that you have depended on many people.
ulitegemea watu wengi, lakini leo hawapo na hautawaona mpaka utakapoondoka nawe duniani.
You depended on many people. But today, they are no more. And you will never see them until you leave the world too.
Sema amen.
Say amen.
Nasema nini?
What am I saying?
Ondoa moyo wako kwa binadamu.
Remove your heart unto men.
Hata baba yako wala mama yako, maisha yako ana mwisho, ana kikomo.
Even your father, neither your mother, your life, they have the end. They have the end.
Kuna mahali hawezi kupita laini hiyo.
There are areas they cannot pass through that line.
Kuanzia hapo ni Mungu tu.
From there is only God.
Hello? Wakati mwingine tunapokuwa duniani tunaona ndugu, jamaa, marafiki, wafanyakazi wenzetu, wafanyabiashara wenzetu, na kuna wengine wamekuwa furaha sana kwako.
Hello? Sometimes when we are in the world, we see brothers, relatives, friends, our fellow workers, our business partners, and others, they are joy to you.
Ukiwaona unasikia kuishi.
When you look at them, you feel like living.
Unajua duniani kuna watu ukiwaona hata usikii kuendelea kuishi, lakini kuna watu ukiwaona unasikia usife na unasikia wasife.
You know, in the world, when you see other people, you don't even feel like continuing to live. But there are people, when you see them, you feel like not to die. And you feel like they should not die.
Siku akiondoka unakata tamaa, unaona hakuna radha ya maisha, hakuna radha ya kuishi.
The day that they die, you will lose hope. You see, every taste of life, there is no taste of living.
Lakini huo ni uongo.
But that is the lie.
Mungu ni kila kitu.
God is everything.
Kila mtu ataondoka, Mungu atabaki juu ya maisha yako.
Everyone will go, but God will remain in your life.
Mungu, muulize jirani yako.
Ask your neighbor.
Acha kifo. Muulize jirani yako.
Leave aside death. Ask your neighbor.
Mwambie ulikuwa na marafiki wangapi?
How many friends you had and how many relatives you had.
Na ndugu wangapi? Leo wako wapi?
Today, where are they?
Wengine wapo, walikuwa karibu na wewe na bado wapo duniani, lakini sasa hawako karibu na wewe.
Others are there. They were close to you. And see, they are in the world. But now, they are not close to you.
Wengine wamegeuka kuwa maadui zako.
Others have turned into being your enemies.
Hello? Hello? Sasa hii inatufundisha nini?
Now, what is this teaching us?
Maisha yako usifikiri utaishia hapa.
Your life. Do not think you will end up here.
Andaa maisha yako ya mbinguni.
Prepare your life of heaven.
Haya hapa duniani
This life of the world,
mwanadamu anaweza akafikia maisha aishi muda mrefu sana,
men might think that they have lived a long life, 70 years, 8 years.
miaka 70, miaka 80, mtu anaweza akafikia maisha muda mrefu sana.
Somebody might think that they have lived a long life.
Unajua hata inzi duniani ana siku ngapi?
You know, even a fly in the world has how many days?
Siku ngapi?
How many days?
7. Sasa hiyo ndio tunapata habari hivyo,
7 days. Now I get that information.
ndio tunavyoambiwa ana siku ngapi?
That is what we are told. He has how many days?
Lakini wengine wanakufa na siku 2.
But others, they die in 2 days.
Na inzi siku 7 anaona ana maisha marefu sana.
And fly for 7 days. He sees that he have a longer life.
Kama wewe unavyoona miaka 70 ni kama una maisha marefu mno.
As you see 70 years. It's like you have a long life.
Lakini nataka nikupe taarifa, tangu umezaliwa mpaka ufikishe umri wa miaka 80, mbele za Mungu hujafikisha hata asubuhi hujaimaliza.
But I want to give you this information. From your birth to you reaching 80 years before God, even in the morning you did not finish it.
Kama unavyoona inzi ndani ya siku 7 anaona ana miaka mingi sana, wewe unaona ni wiki hii.
As you see the fly in 7 days, he sees that lived many years. You see only 1 week.
Ndivyo Mungu anavyotuona, tena zaidi, kwa sababu siku moja mbele za Mungu, yani siku hii Mungu akihesabu siku moja kwake, siku moja kwako ni miaka 1000.
That's how God sees us. And more than that. Because one day before God, if God counts one day, to him one day, to you is 100 years.
Wewe mpaka umezeeka, mpaka umekuwa ndevu zikaota, unanyoa mara kwa mara, kila siku 2 unanyoa, unaona umeishi, lakini mbele za Mungu anaona hujafikisha hata masaa 4.
You are even old. You have grown big and you have beards. You shave after every 2 days. You have seen yourself, you have lived, but before God, He sees you have never even reached 4 hours.
Tangu umezaliwa
Since birth, up to you became a youth, troubling people in the streets.
unakuwa kijana, unasumbua watu mtaani, unaona wewe ndio wewe, lakini mbele za Mungu hujamaliza hata masaa 3.
You see yourself as you are the one, but before God, you did not finish even 3 hours.
Hello, ndio maana mwambie jako, ndio maana katika ulimwengu huu usijivunie chochote, jivunie Mungu.
That's why. Tell your neighbor, that's why. In this world, do not be proud of anything, but be proud of God.
Wewe unaona umezaliwa, umenyonya.
You see, you're born, you have breastfeeded.
Maisha ni kama story tu.
Life is like a story.
Maisha ni kama ndoto ya usiku mmoja.
It's like a dream of one night.
Sema amen.
Say amen.
Wengine saizi ukijiangalia, alafu anakuletea picha ya utoto, unajiona ni wewe ulipakatwa, ni wewe ulikuwa unanyonya, unasema ni mimi kweli?
Others now, when you look at yourself, and they give you the photo of your being young, you were the one who breastfeeding to your mom.
Akili inakataa, lakini inakupasa ukubali kwamba ni wewe uliyekuwa unatoa kamasi, ni wewe uliyekuwa unadondosha mate.
The mind denies, but you should know that it's you, the one who released influencers. You are the one who released saliva.
Unajua wengine katika utoto mate alikuwa anafanya nini?
You know, others in it's called.
Inaitwa nini ile? Eh? Sema vizuri. Udenda. Hebu nisaidie kumwangalia jirani yako, mwambie hebu tujikumbushe.
Let us remember.
Kumbuka kidogo.
Remember it a little bit.
Mwambie kumbuka kidogo ulikuwaje? Mimi nakumbuka vizuri sana.
I remember it very well.
Lakini kama jana.
But it's like yesterday.
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jikumbushe ulivyoiba gari ya watu ya waya.
Remind yourself how you steal someone's wire on their car.
Jikumbushe ulivyochukua mpira wa watu wa mdunguano ukakimbia nao.
Remember you took someone's ball and you ran away with it.
Jikumbushe wakati unacheza kombolela.
I remember yourself while you were playing hide and seek.
Leo unajiona umefika mbali.
Today you see yourself you are far.
Mimi nilikuwa nakumbuka siku moja
I remember one day
wakati wa utoto kupata hii soda Coca-Cola, leo tunaziacha tu.
in my childhood to just have a soda of Coca-Cola, to find it is in a year,
Kuipata ni kwa mwaka, tena Christmas.
and it's only on Christmas.
Watoto wa leo hawajui hilo,
Today's children, they don't know that.
vijana wa leo hawajui hilo, lakini watu wazima wanaelewa.
Today's young men and young girls, they don't know that. But old people, they know that.
Sema amen.
Say amen.
Watoto wa leo, leo mtoto anakuwa na miaka, yuko form 4, form 1, ana simu.
Today's children, today the child is in Form 1, Form 4, has a phone.
Wakati simu kwenye kijiji au kwenye mji ni nyumba moja ya tajiri ndio inayo.
While the phone in the street or in the town is only one house of the rich man that has a phone.
Mnapanga foleni kusubiria simu ya saa 8.
And you are waiting, lining to
Mmeambiwa tu ndugu yenu Dar es Salaam atapiga simu saa 8.
your relative will call you at 2 p.m.
Leo mtu yuko chooni anaongea.
Today, somebody's in his toilet speaking with the phone.
Mama yako tujikumbushe kidogo.
Tell your neighbor, let us remind ourselves.
Hello.
Hello.
Kulikuwa na baa moja pale kule kwetu kule.
There was one bar too.
Vijana wakati kwa wadogo wadogo, watu wanakimbia kuwahi makreti ambayo yamenyoa jana usiku soda.
While we were young, people were running to take it.
Kuna kale Coca-Cola kanabaki kadogo kale.
You find a small Coca-Cola in the bottle.
Watoto wa leo watafanya hivyo?
Today's children, will they do that?
Yaani wanakuwa kabla hawajakuwa.
They are grown before they are even have grown.
Hallelujah. Mnawahi, unaanza kumimina ili iwe nyingi.
You rush. You begin to pour in other.
Unachukua iliyobaki kidogo hapa.
You take, you find there is one rich man.
Ukikuta kuna tajiri mmoja alikunywa akabakiza karobo, unasema huyu nafikiri alikuwa tajiri huyu.
This one I think was rich.
Nataka tu ujione jinsi ulivyo dhaifu
I just want you to see yourself how weak you are and how you need the hand of God
na jinsi unavyohitaji mkono wa Mungu na jinsi unavyomhitaji Mungu kuliko binadamu yoyote.
and how you need God more than any human.
Mwanadamu yoyote, hata kama leo mnacheka, baada ya muda fulani hata kuwepo.
Any human being. Even though today you are laughing, still after some time he won't be there.
Wakati mwingine unaweza usiamini kwamba kuna siku baba yako, mama yako, kaka yako ataondoka, na siku akiondoka ndio unapata matatizo, kwa sababu hukutaki kukubali ukweli.
Sometimes you might not believe that there is a day your father, your mother, your brother will leave. And when they leave, you'll find problems because you did not want to agree to the truth.
Siku anaondoka, unaona dunia yote imeharibika, watu wote hawafai, ni kama hata hutaki kuishi.
The day they leave, you see the whole world is rotten. Oh, people are unworthy. Even you yourself, you see yourself, you don't want to live.
Maisha yanaendelea, uwe na Yesu katika maisha yako.
Life continues. Having Jesus in your life.
Daudi anasema, baba na mama yangu wanaweza kuniacha, lakini Yesu, lakini Mungu hawezi kuniacha.
David says, my father and my mother, they might leave me, but Jesus, but God can never leave me.
Kwa Yesu yote yanawezekana.